Shalom shalom watu wa Mungu, leo nataka nikufundishe juu ya neno miujiza. Miujiza ni nini? Inawezekana unajiuliza maswali, nataka muujiza lakini ni nini? Muujiza huwa ni neno la Kigiriki linalomaanisha ni thaumathen, lakini kwa Kilatini linaitwa miraculous, ambalo lina maana kwamba ni vitu vya kushangaza na vya kustaajabisha ambavyo vina nguvu isiyo ya kawaida vinavyowafanya watu wasiweze kuelewa na kutoa kwenye level ya kitu cha kawaida kuwa kitu ambacho kiko juu sana. Kama uwezo wa Mungu ulivyo juu sana, ndivyo miujiza yake ilivyo ya juu sana. Mtu anapona kansa bila hata kwenda kwa daktari, anapata mtoto bila kwenda kwa daktari. Alikuwa hana kizazi, amepata kizazi. Alikuwa hana uwezo wa kutajirika, sasa anaandamwa na utajiri na mafanikio. Samaki wanamzidia wakina Petro, akashangaa. Peter anaenda baharini. Ukisoma Mathayo 17:27, anaenda baharini kuvua, anavua samaki, anatoa shekeli, anatoa pesa. Mama anazidiwa na mafuta. Naamani anaukoma, anajichovya, anapona. Kwa miujiza ya Mungu ni miujiza ambayo inakuacha ukiwa na maswali, hivi kweli ni nini kimetokea? Kwa hiyo ndo maana ya miujiza. Lakini pia kuna kitu cha msingi ambacho nataka nikufundishe leo, ili Mungu wa mbinguni azidi kukuimarisha kiimani na uweze kuamini Mungu anaweza. Muujiza na Mungu hauwezi ukatenganisha. Yaani ukisikiza muujiza na Mungu ni vitu ambavyo havitenganishi, kwa sababu ukianzia kitabu cha Mwanzo, kuanzia wakina Musa wale, Kianzia kwanza anaumba dunia kabla hata ya kufika kwenye Kumbukumbu la Torati. Mwanzoni kabisa anaumba dunia hivi, alianza kwa miujiza, na iwe dunia, na iwe nchi, na iliwepo jua, wawepo wanyama. Kwa miujiza ndio imekuwa ikitendeka. Kwa sasa Yesu Kristu ndo amebeba hiyo nguvu ya miujiza ili aweze kuonekana kwenye maisha yetu. Sasa ndo maana nataka nikufundishe jambo. Inawezekana ni mtu ambaye unataka neema ya Mungu, unataka utajiri wa Mungu, unataka utukufu wa Mungu, lakini hujawahi kusikiliza hichi kitu, kwamba ukisoma Hagai sura ya 2 mstari wa 8 anakuambiaje? Pesa ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo anayekudanganya kwamba yeye ndo amezalisha pesa, labda shetani ndo atawapa utajiri, unajichelewesha. Unapotafuta pesa kwa njia ya Mungu, pesa yako itakufanikisha, lakini pia itadumu. Lakini unapochukua pesa kwa njia zisizofaa, siku ukiondoka au zenyewe zitaanza kukutesa, na mwisho wa mwisho zitaenda zirudi kwa miungu. Na hizo kusema miungu inayo, bali hizo pesa huwa zinaibwa kwa watu wa Mungu ambao wanakuwa hawamwamini Mungu, au muda mwingine hawajui siri na kanuni ya kulinda pesa kwa njia ya kimungu. Kwa sasa nataka nikufundishe jambo ambalo Mungu leo amelituma kwenye maisha yako. Ukisoma Ufunuo wa Yohana sura ya Matendo ya Mitume, nataka nikufundishe jambo. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Nataka usome hichi kitu. Matendo ya Mitume ukisoma sura ya kwanza mstari wa 8, kuna kitu hapa nataka ukione. 1:8. Nasoma kwa jina la Yesu Kristo, anakuambiaje? Lakini mtapokea nguvu. Yesu mwenyewe anawaambiaje? Lakini mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Kwa Mungu ameshapanga kukupa nguvu zisizo za kawaida. Sasa baada ya hapo nataka nikufundishe miujiza ya Yesu Kristo ambayo alifanya kabla ya kuondoka, ili Mungu wa mbinguni azidi kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Ukisoma kitabu cha Mathayo 5:6 kuna muujiza wa Mungu, lakini ukisoma kitabu cha Yohana 7:39 37-39 kuna muujiza wa Yesu Kristo, Mathayo 5:6 na Yohana 7:37. Lakini pia ukisoma kitabu cha Warumi 12:1, hapo ndipo Mungu anaonesha uwepo wake kwenye maisha ya wanadamu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Ephesians, yani kitabu cha Waefeso 5:13. Hapo ndipo utaweza kuona nguvu za Roho Mtakatifu ambazo zitakupa nguvu za kuweza kufanya mambo makubwa. Ukisoma pia kitabu cha Yeremia 32:17 anakuambia Mungu yeye ni Mungu wa nguvu ambaye anaweza kutenda jambo lolote kwenye maisha ya mwanadamu. Na mimi nataka nikwambie leo sasa tuangalie miujiza aliyofanya Yesu Kristo, miujiza aliyoifanya kabla ya Yesu Kristo. Kwa sababu kuna miujiza ya aina tatu. Kuna miujiza kabla ya Yesu, kuna miujiza kipindi cha Yesu na kuna miujiza baada ya Yesu ambao walifanya mitume wake. Lakini sasa nataka nikutajie maandiko ambayo au vifungu vya Biblia ambavyo utaweza kupata miujiza kwanza kabla ya Yesu, utapata miujiza baada ya kwenye kipindi cha Yesu na baada ya Yesu. Sasa soma kitabu cha Mwanzo, Kutoka 3:33:26, lakini pia soma kitabu cha Luka 1:13, soma kitabu cha Wafalme wa Pili 19:10, soma kitabu cha Danieli 3:5, soma kitabu cha Mathayo 1:8, 20:21, soma kitabu cha Luka 1:35, soma kitabu cha Mathayo 2:12, lakini pia hapo hapo. Lakini kuna miujiza iliyofanywa na Yesu mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Yohana 11:1 hadi 44, ukisoma kitabu cha Mathayo 15:32 hadi 39, ukisoma kitabu cha Yohana 9:1 hadi 7, lakini pia usome kitabu cha Yohana 20:30, lakini pia soma kitabu cha Yohana 20:30 hadi 31. Sasa kuna miujiza ambayo ilifanywa baada ya Yesu. Ni miujiza ambayo utaipata ilifanywa wakina Petro, Peter alivyowaponya wagonjwa, walivyofanya miujiza mbalimbali. Na nataka usome kitabu cha Matendo ya Mitume 5:15, soma kitabu cha Matendo ya Mitume 9:36 hadi 43, soma kitabu cha Matendo ya Mitume 3:2 hadi 11, soma kitabu cha Matendo ya Mitume 5:19 hadi 25, Matendo ya Mitume 12:6 hadi 11 na Matendo ya Mitume 16:25 hadi 30. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume 13:6 hadi 12, lakini Petro alipomponya kiwete, soma kitabu cha Matendo ya Mitume 14:8, lakini pia soma kitabu cha Matendo ya Mitume 16:18, 19:12, lakini 28:8 hadi 9 Matendo ya Mitume. Lakini pia kitendo, soma pia kitabu cha Matendo ya Mitume 20:19 hadi 12, lakini soma kitabu cha Wakolosai 12:12, lakini pia soma kitabu cha Warumi 15:18 hadi 19. Nakupa uhakika vitabu hivyo vitakuonesha miujiza mbalimbali iliyofanywa kabla ya Yesu, kwenye kipindi cha Yesu mwenyewe na baada ya Yesu Kristo, kwa sababu hivyo ndo vipindi vya miujiza ya Yesu Kristo ambayo ilitokea kwenye maisha yako. Vipindi vitatu kabla ya, ndio hicho kipindi cha mwanzo wa kina Musa, wa kina Yoshua walivyokuwa Mungu anawafanyia miujiza, wakina Daudi, wafalme. Lakini baada ya hapo ndo akaja kipindi cha Yesu ambaye Yesu alianza kueneza Injili kwenye kumbukumbu, kwenye Agano Jipya, ambapo tunaona miujiza mingi Yesu alivyoifanya. Lakini baada ya Yesu kubi ascended, akapanda mbinguni, akapaa mbinguni, ndipo tukaona wakina Petro, ambayo juu ya Petro akaujenga mwamba, akajenga kanisa ili milango ya kuzimu isishinde, na hapo ndipo miujiza ikaendelea mpaka leo duniani kote, makanisa mbalimbali, watumishi mbalimbali wakitenda miujiza ya Yesu Kristo. Na wewe leo muujiza wa Yesu Kristo hautokuacha kama ulivyokuwa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.